Alkhamisu, adabu ya tano, idha ataita madji'aka, utakapofika mahali pako pa kulala, malalo yako, fatawadda, tawadha. Unapotaka kwenda mahali pako pa kulala, basi tawadha. Madja'u ni mahallu naumi billaili, Waarabu ndio madja, mahali pa kulala usiku. Usiku leo mtu kuna ndo madja. Tawadha. Waarabu wakisema madji, madji, madja ni mahali pa kulala, lakini usiku ndo ada watumia hivyo. Tawadha, udhu kama waswala ule wa kisheria vile vile. Wanam ala shiqqika al-ayman, nalalia ubavu wako wa kulia, lalia ubavu wako wa kulia. Hadithi imekuja sahihi katika Bukhari, idha ataita madja'aka fatawadda wudu'aka lis-salah thumma ittaji ala shiqqika al-ayman, katika Bukhari hadithi ya 247 na Muslim hadithi ya 2710, hadithi ya Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu. Na lalia ubavu wako wa kulia. Masala ya tatu, watlu ayatal kursi marratan, nasoma ayatul kursi mara moja. Pia hadithi imekuja katika Bukhari, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha. Hadithi ya Aisha inaeleza muawidhatain mtu, lakini katika hadithi nyingine Abu Huraira ndio anasema iliyotaja ayatul kursi. Kwa hiyo soma Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Wachawi hawaijui aya hii, wachawi hawaijui, as-sahara. Mtu asiache aya hiyo kila baada ya swala inasoma swala zote tano, na wakati wa kulala usiache kusoma ayatul kursi, sababu ndani yake kumetajwa neno kursi, yaitwa hivyo. Wajma' kaffak, na kusanya viganja vyako kama hivi. Wajma' kaffak, hata dua mtu atakiwa akusanya hivi, ile thibiti inda salafi si hivi, mtu akusanya viganja ima kwa kunyoosha hivi juu au kwa kuelekeza usoni kama wanavyoeleza wanachuoni. Kwa hiyo nakusanya viganja vyako, waqra fihima, nasoma ndani yake surat al-ikhlas, surat al-ikhlas wal muawwidhatayn. Kila mara moja unavivia. Kwa hiyo utapuliza mara ngapi? Mara tatu tatu, na kwa mara ngapi? Naam, utapuliza mara ngapi? 9. Kwa surat al-ikhlas unasoma hivyo, qul falaq, qul bin nas, mara tatu mara tatu mara tatu, unavivia katika mikono yako. Alafu baadaye unajipangusa sehemu unaoipata katika mwili wako, unajipangusa. Ndio maana akasema wamfuth fihima ay fi kaffaika, na vivia katika ndani ya viganja vyako, pulizia ule mpulizo ambao una mate kwa mbali mepesi. Ndio an-nafthu, na kuna an-nafkhu, mpulizo usio na mate, na an-nafthu ni mpulizo ambao una mate kwa mbali. Kwa hiyo tofauti an-nafkhu na an-nafthu. Wamfuth, na vivia, sawa. Maariqi, huyo anasema nafkhun maariqin latifatin, ni mpulizo pamoja na mate bibamba kwa mbali, inakuwa ni hivyo. Wamsah bihima, najipanguse kwa viganja hivyo, mastata'ta min jasadik, sehemu unaoipata katika mwili wako, sehemu ambayo unaiweza na unaipata katika mwili wako, jipanguse hiyo. Hayo ni maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taf'alu dhalika thalathan, utafanya hivyo mara tatu, kama utarudia kusoma mara tatu na kupulizia mara tatu. Sawa, kile kujipangusa, na kila moja utakuwa unajipangusa, unajipangusa kila moja, wanasema hivyo, kisha unapulizia tena. Kwa hiyo mara moja ukisoma Ikhlasi, kula bil falaq, kula bin nasi, ukajipulizia kila mara moja mara tatu, unajipulizia, unajipangusa, alafu unasoma tena qul wallahu ahad, qul falaq, qul bin nasi. Sawa, kila moja unajipulizia, kule kupuliza unapuliza, qul wallahu ahad ukimaliza unapuliza, qul falaq ukimaliza unapuliza, nasi ukimaliza, alafu unajipangusa mara ya pili, alafu unasoma tena mara ya tatu. Kwa hiyo utakuwa umvivia mara 9, sio? Lakini Na kujipangusa mara ngapi? Tatu. Itakuwa umemaliza hizo mara tatu.